Takiwa kufanyika la ndoa, Mike nitazila hizi.
Zile tu
Mike nitazila hizi.
Una njaa ama?
Yes. Sawa.
Kauli yako kusema kwamba utashukuru sana, hii unachukuliaje?
Hii kauli yangu kusema nitashukuru sana kwa sababu tulilofanya hatukufanya peke yetu, tumefanya pamoja na watu. Waandishi wa habari tumeshirikiana nao sana, lakini pia tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao tuko nao karibu na wale ambao ni mashabiki zetu wakiwa wakitufuatilia nao tumeshirikiana katika hili mpaka kulifanikisha.
Yes, taharuki ni kubwa kwa sababu wachekeshaji mmeonekana wengi sana kanisani. Vipi ukumbini kwa wenzenu labda wasana muziki?
Yaani huko ndo tupo kibao. Tukutane tena huko, tukutane tena huko. Tutakuwa tuna surprise zipo kibao.
Kuwepo labda tudokezee.
Surprise itakuwepo, tuna muda mchache tunakwenda kupiga picha na mnajua kuna foleni.
Chini nataka ilikuwaje bwana harusi akawa ana shida tumbo likawa linamuuma?
Tutaulizana huko, tunavyoulizana huko kule tusiulizane tena.
Hamna shida.
Tumbo kumuuma ni shock.
Shock ya nini? Shock.
Hajawahi kuoa.
Subiri kwanza. Kuna tetesi tumezisikia bwana.
Safari sasa tuondoka, rudi nyuma tunamfuata Jeff nyuma.
Kuna tetesi tumezisikia Tini.
Gari la kule.
Kuna tetesi tumezisikia kwamba bibi harusi aligoma kuja ndio maana bwana harusi akapata shock.
Bibi harusi kweli aligoma kuja, lakini tumelimaliza na mmemuona tayari bibi harusi hajagoma.
Na pengine labda ilikuwa sababu ipi iliyomsababisha labda bibi harusi agome kuja?
Ni mambo tu ya kifamilia, lakini nashukuru tumeamaliza salama kwa sababu simu zilitembea.
Kwa maana bwana harusi
Niliongea toka mara kwanza, simu zimetembea na viruga tumevisikia hapa tofauti mpaka kukamilisha hili swala.
Nakumbuka mmezungumzia swala la kusema kuna mtu sijui ana kipingamizi pale. Oh, akija itakuwa fujo sijui na nini. Ilikuwaje ile?
Maswala ya kipingamizi sidhani, kwa sababu hili ni tendo la Mwenyezi Mungu na Mungu amelibariki, ndio maana limeisha. Hakuna kipingamizi chochote.
Huyu ambaye alitaka kuweka kipingamizi alikuwa ni nani?
Yaani kama kuna mtu ambaye anataka kuweka kipingamizi, jambo lishapita, tupige vigelegele, mnagonga gari.
Alikuwa ni nani huyu? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni nani? Binadamu.
Na kwa nini aweke kipingamizi? Yaani sababu ya yeye aweke kipingamizi ni nini? Ni nani?
Tukutane kwenye
Kumbini.
nimekata utamu.
Jamani.
Hapa.
Oa.
Tumeshakata na suti ya mpambe wa bwana harusi.
Hapa.
Na bado mnapong'ang'ania mtakata sana.
Lakini mimi natamani kumfahamu aliyetaka kuweka kipingamizi alikuwa na kwa nini aweke kipingamizi?
Eti hapa.
Masantula kwa sababu alikuwa hajafika kanisani. Wasioane mpaka aje, kaja huyo hapo na meoana.
Sio
Nani? Wasemaje?
Hapa njoo.
Sio kweli hiyo.
Yule pale hapa.
Kweli kuna mwingine.
Samani jamani, naomba niwashe gari. Tunapoenda huko jamani, tukutane kwenye red carpet pale.
Tukutane kwenye red carpet.
Ukumbini.
Kwa hiyo tutegemee wasanii wengi sana kuwepo siku hii ya leo.
Wengi wengi. Nimechomeka, utanitengeneza. Tukutane kwenye red carpet please.